Tuende pamoja sasa.
I want us to go right away.
Neno ya leo ni kuhusu Mungu ameona mateso yangu.
The word today is that God has seen your troubles.
Mungu ameona mateso yako.
God has seen your troubles.
Hiyo ndio ujumbe wa leo.
It is our word today.
Tafuta Biblia yako pale ufungue sasa kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 13 na 14.
You can now open your Bible, the book of Genesis chapter 13, verse 14 and 15.
Biblia inasema hivi:
This is what the Bible says.
Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
Bible says, and the Lord said unto Abraham, after they had separated with the Lord, lift up now thy eyes and look from the place where thou art, northward and southward, eastward and westward. For the land which thou seest, to see will I give it, and thy seed forever.
Amina.
Amen.
Bwana akamwambia Abraham,
And the Lord said to Abraham,
ujue hakika ya kwamba
know very well
uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake,
that your descendants will go into a foreign land.
watawatumikia watu wale, nao watateswa
They will serve those people and they will suffer
muda wa miaka 400.
for 400 years.
Hapa ni Mungu ananena na nabii wake Abraham,
This is God speaking to his prophet Abraham.
na Abraham alikuwa yeye ni mzee
And Abraham was old enough.
na alikuwa hana mwana katika maisha yake,
He had no child in his lifetime.
na akamuuliza ni nani atakuwa mrithi wa nyumba yangu? Ni Eliezeri wa Dameski?
And he said, who will be my descendant? Is it Eliezer of Damascus?
Akamwambia huyu atakuwa mrithi wako,
And he said, this one will not be your inheritance.
yule atatoka viunoni mwako,
It is the one that comes out of your loins.
huyu ndio atakuwa mrithi wako.
It is the one that shall become your descendant.
Akamtolea sadaka, akamwambia nenda sasa
Then he gave a sacrifice. He said, now you can go.
ukanitolee ng'ombe ya miaka 3,
Give to me a heifer that is 3 years old.
tena ya kike,
Give me a heifer
kondoo ya miaka 3,
and a sheep that is 3 years old, and a goat that is 3 years old,
mbuzi ya miaka 3, hua na mwana njiwa.
and a dove and a turtle dove.
Mungu akamwingiza kwa ajue lazima amtolee Mungu asikie raha,
God made him to understand that he needs to give to God that he may rejoice and that he may speak.
anene. Hapa tumesoma ni ukianza pale mstari wa kwanza 15, hiyo neno nimenena iko hapa.
When you read from verse 1 of chapter 15,
Kwa hivyo Abraham
so Abraham
akaambiwa ujue hakika, hakika ni kitu kinatendeka,
was told, know this verily, verily,
uzao wako utakuwa mgeni nchi sio yao,
that your descendants will inhabit the land of their enemies,
na wale watu watawatesa muda wa miaka 400,
and they will suffer in the hands of those foreigners for 400 years.
na baadaye watarudi na mali mengi.
And afterwards, they will come back with a lot of property.
Hiyo ni unabii ndio ukakaa miaka nyingi.
It was a prophetic word that stays for many years.
Jambo ya muhimu naweza kukuambia leo,
One important thing that I can tell you today,
unabii hauozi.
a prophecy does not die.
Watu wengine unabii unakuja na nataka ufanyike leo leo.
To some people, prophecy comes and they want it to be established that very day.
Kuna maunabii inakaa.
There are prophecies that stay.
Akawaambia watateswa miaka 400.
They told them that they would suffer for 400 years.
Wewe umeteswa na watu miaka ngapi?
You have suffered in the hands of men for how many years?
Wewe umeteswa na Ibilisi miaka ngapi?
For how long have you suffered in the hands of the enemy?
Wewe umeteswa na bwana yako miaka ngapi?
For how long have you suffered in the hands of your husband?
Umeteswa na jirani yako miaka ngapi?
For how long have you suffered in the hands of your enemies?
Hiyo miaka haikufikia 400.
Those years can never amount to 400.
Lakini hawa wakateswa muda wa miaka 400.
But these ones suffered for 400 years.
Kwa hivyo kwa Mkristo kuna mateso,
So for Christians, there are tribulations.
lakini Mungu anaona mateso yako.
But God sees your tribulation.
Hata yule alikupiga makofi kwa njia ya madharau, Mungu aliona.
Even them that slaps you forcibly, God sees them.
Kwa ule alikubandika maneno, Mungu aliona.
The one that put words on you, God has seen them.
Na nilisema huu ni mwaka wa Mungu kulipisha kisasi Kenya yote na kwa wanadamu hata makanisani.
And I said this is year that the Lord is going to avenge for the brethren this year.
Na mtaona na macho yenu
You will see with your eye.
na mtaendelea kuona.
You will continue to see.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakateswa miaka 400.
They suffered for 400 years.
Wewe umeteswa mwaka mmoja, wewe umeteswa miaka 2,
You suffered for 1 year. You suffered for 2 years.
na unaanza kulusi temba.
And you are losing temper.
Usikufe moyo, Mungu wako anakuona, anaona mateso yako, hiyo mateso anaona
Do not give up. God is seeing you. He can see your troubles. He can see that trouble.
na atakulipa.
He will pay you back.
Baada ya miaka 400
After 400 years, they came up with a lot of things.
walitoka na mali nyingi. Wewe utatoka Mombasa na utajiri,
You will leave Mombasa with riches.
na wengine mtatoka na watoto wakubwa,
Some people will leave Mombasa with big children.
na wengine mtatoka na magari,
And others will love your vehicles.
na wengine mtatoka mkaingia na nyumba yenu imepakwa rangi marangi green, green, blue.
Some of you will go enter your houses, big houses that you build. You stay in those houses.
Hiyo utaiona
You will see it.
kuteswa kuna komea.
You are oppressed and you go through a lot.
Mungu ameona mateso yenu kanisa.
God has seen your sufferings, church.
Mungu ameona mateso yenu nchi yote.
God has seen your sufferings as Kenyans.
Yale mateso nayo mahali ulipo Kenya na nchi za ugenini,
The sufferings you have gone through in Kenya and in other countries.
Mungu anaona mateso yenu.
God can see your troubles and your sufferings.
Mateso ilianza wakati wa corona,
Sufferings came during the time of Corona.
mpaka leo kuna mateso Kenya.
Until today, there are sufferings in Kenya.
Tusilaumu serikali, ni mateso mengine yaletwa na Ibilisi.
Do not blame the government. These are suffering that were brought by the devil.
Piga Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.
Mungu ameona mateso yako,
God has seen your sufferings.
hata maumivu yako amesikia.
Even your pains, He has seen them.
Haleluya, amesikia maumivu.
Hallelujah. He has seen your pains.
Wewe hiyo maumivu nayo Mungu ameona.
The pains you have, God has seen it.
Hadi wanasema utazaa, wanakuambia una urithi, wale wanakuambia una urithi,
They say you do not have inheritance.
unaumia, lakini Mungu atakuja kwako.
You suffer, but God will come to you.
Wale wanasema utajenga, hiyo ni maumivu, na utajenga nyumba ya kifahari.
Those who say that you will not build a house, you will build a big house for yourself.
Wale wanaona watoto wako wakiteseka, kuna wakati watoto wako watakuwa na beba nyongani mali nyingi kutoka wale wengine ugenini.
They say your children are suffering. You will have your children having a lot of things from abroad and even in Kenya.
Piga Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna neno
There is a word.
Kutoka 3 mlango wa 3
Exodus 3
Mstari ni ule wa 7, soma hapo Kiingereza.
and verse 7. The Bible says, "And the Lord said, I have surely seen the affliction of my people which are in Egypt, and I have heard their cry by reason of their taskmasters, for I know their sorrows, and I have come down to deliver them out of the hand of the Egyptians, and to bring them up out of that land unto a good land and a large, unto a land flowing with milk and honey, unto the place of Canaanites and the Hittites and the Amorites and the Perizzites and the Hivites and the Jebusites."
Amen. Mungu abariki neno.
May God bless His word.
Hapo ni Kutoka mlango wa 3 mstari wa 7 na wa 8.
This Exodus chapter 3, verse 7 and 8.
Namba 7 akasema, Bwana akasikia hakika, akasema, Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu
The Lord said, "I have surely seen the affliction of my people that are in Egypt,
walioko Misri, nami nimesikia kilio chao
and I have heard their cry by the reason of their taskmasters."
kwa sababu ya Misri ama wasimamizi wao,
Their taskmasters.
nami nimeshuka ili niwaokoe
"And I have come down so that I may deliver from the hand of the Egyptians,
na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi
to raise them to a land,
iliyo ile hata nchi ijao,
the land that is good,
yaani nchi njema,
a good land,
kisha panapo nchi imejaa maziwa na asali.
and a land that is full of milk and honey."
Haleluya!
Amen.
Hayo ndio Mungu alinena na Musa
This is what God said unto Moses
akiwa katika mlima wa Sinai ama Horebu, mlima wa Mungu.
when he was in the mountain of Horeb, the mountain of the Lord,
Mahali alimwambia simama hapa, ni mahali patakatifu,
where the Lord told him, "Stand there, for this is a holy place.
vua viatu vyako ninene na wewe.
Take off your shoes, for I want to talk to you."
Akavua viatu.
Then he took off his sandals.
Yule roho aliua mtu Misri, na ule mwili uliua ukaondolewa,
The same man that killed a man in Egypt, the same body that killed a man was taken away.
akapewa mwili mwingine wa kiroho.
He was given another body that is spiritual.
Akamwambia Bwana akasema, hakika nimesikia kilio cha watu wangu Israeli,
Then the Lord said that I have heard the cry of my people in Egypt,
na nimeona maumivu yao,
and I have seen their affliction, and I have come down to deliver them.
ninashuka niwaokoe. Haleluya!
Hallelujah.
Akawaambia, na nitawapandisha
He said that I will raise them to a good land.
nchi njema. Unajua kuna nchi nzuri.
Do you know there is a good land?
Nilienda Kericho nikaona ni nchi nzuri.
I went to Kericho and I found that it is good, a land.
Kuna nchi nzuri.
There is a good land.
Akawaambia ile nchi
He told them that that land,
inatiririka maziwa na asali.
it is flowing with milk and honey.
Nchi nzuri pia ina maziwa na asali
A good land has milk and honey, and it has fruit.
na ina matunda. Ukisoma kitabu cha Nehemia pale mlango wa 9 mstari wa 25, Biblia inasema wakaingia nchi ile,
When you read Nehemiah chapter 9, verse 25, the Bible says, they entered that city.
nyumba ina maboma,
There were houses.
ardhi ina matunda ya kila aina
The land had fruits of all kinds
na visima.
and the wells.
Kwa hivyo nchi ile waliingia ina hiyo mali,
The land that they entered had a lot of things.
lakini Musa anaambiwa kabla ya kuingia huko,
But Moses tells him before they enter, it is a good land that has milk and honey.
nchi njema, nchi ina maziwa na asali. Wewe ukiingia nchi nzuri, unajua Mungu ndiye anatengeneza mahali unaishi.
When you enter a good land, you know it is God that prepares the place that you live.
Unaweza kukaa jangwani na jangwa ikabadilika.
You might live in wilderness and the wilderness is transformed.
Niliona mtu anaitwa Profesa Kamuti
I saw a man called Professor Kamuti.
alienda sehemu
If you don't take milk and honey, then you are in trouble.
Maziwa na asali,
Milk and honey.
na hiyo ni zinaonekana kwa gharama.
We only get them with expenses.
Maziwa nzuri ina 700, ina sijui, nina watu wa biashara hapa, nafikiria ni 700,
A good milk is 700 shillings. I have business people here, I think it is 700.
700. Ile ingine 650.
The other one, 650.
Kilo cha asali uniambie sasa,
1 kg of honey, how much is it?
tumepita huko 100 ama 200.
It is beyond 200.
Lakini ukienda na Mungu
But if you walk with the God, you will take milk, you will eat honey.
utakunywa maziwa, na utakula asali, hata mkate wako utakuwa unapaka asali.
You will be smearing honey onto your bread.
Na nina hekima ya science.
And I have wisdom from science.
Mtu anatumia maziwa
Someone that uses milk,
ana 800 calories.
he has 800 calories.
Hiyo ni ya wasomi, ukiwa sio msomi hujui nimeongea nini.
If you are not learned, you cannot understand what I say.
800 calories
Calories 800 katika mwili wako.
maziwa.
Milk.
Nayo ukiangalia asali ni mchanganyo wa vitu nyingi.
If you look, honey is a combination of many things.
Kuna B8, kuna B, C na D ndani.
There is big vitamin B8, B2, and B3 in it.
Vitamin D imechanganywa hapo ndani. Kwa hivyo hata magonjwa mengine mnalia hakuna.
Some other sicknesses that you cry of, you can see them.
Na wakaambiwa wataingia nchi hiyo hiyo
They were told, you will enter that land.
Nchi njema ina matunda.
Good land that has fruits.
Wewe kwako ukiwa huwezi kutunda matunda, sio nchi nzuri, badilisha.
If you don't have fruits in your land, it is not a good land. You need to change it.
Inastahili kama sisi wazee, unaona ile fimbo yangu hata nitatengenezea wengine.
Like us old,
Iwe na kitu ya kufanya hivi hata ina. Nikiwa mzee maembe ninatunda hivi.
we are supposed to have a staff that we use to bring down our fruits from the tree.
Unaenda miaka nyingi ukiwa unakula matunda.
You live so many years if you eat fruits.
Sina mengi lakini ukosi miti kama 5 ama 10 kwangu.
I don't have so much, but you cannot lack 5 trees.
Ilikuwa nyingi na wakati wa kiangazi ikakauka.
I had so many trees, but during the wilderness, but I will revive them again if God helps me.
Lakini nitafufua tena, nina mpango, Mungu ataniwezesha. Nchi njema ina matunda.
A good land has fruits.
Na mahali unaishi pazuri, utajenga nyumba.
And where you live, you will build a house.
Utakaa na wavulana wako na wasichana.
You will stay with your daughters and sons.
Na wale wasichana wako utawapeana waolewe.
And you will give your daughters for marriage.
Sio wale hawana hekima wanasema siku hizi hata wasichana wana kitambulisho wanafanya kazi. Mwanamke ni wa kuolewa.
A woman is supposed to be married. Don't say that she has an,
Aende apate kwake.
that she may have her own home.
Na ukisoma Biblia inasema nimeumba jambo jipya duniani.
If
Mwanamke ni wa kumlinda mwanaume.
you read the Bible, it is saying that I have made a new thing on the world. A woman is to take care of the man.
Yule ona mwanamke, ona mtu wako.
If you don't have a woman, you don't have someone to take care of you.
Na wengi mnapatwa na wivu.
And some people, you
Wewe ni nani alikuambia usikaribie kukaa na mke wako karibu?
are jealous.
Wivu ni wa nini?
Who told you not to stay with your wife?
Muweke karibu na wewe akulinde.
I stay with you to take care of you. Care of you.
Akulinde.
To take care of you.
Mwanamke ni wa kulinda mwanaume.
A woman is meant to take care of the man.
Yeremia 31
Jeremiah 31,
22, nasikia natafuta.
verse 22. I know you are seeking about it.
Wakateswa lakini wakaingia nchi inatiririka maziwa.
They were afflicted, but they entered the land that was with milk.
Kuna wakati utasahau ile shida unayo.
There is a time you will forget about your affliction.
Utakuwa hujui mavazi yako ni mangapi.
You will not be able to count your clothes.
Wala mnunui, hamuna nguo nyingi, mtakuwa na nguo nyingi.
Those who do not have so many clothes, you will have them.
Huwa hata nguo zako zingine hujui.
Sometimes you don't know your clothes.
Huyu ni mtu amebarikiwa.
That is a blessed man.
Tai zako unavaa mwaka miezi miwili Utakuwa umebarikiwa.
You can wear your ties for 2 months without changing.
Sindilia zako za kushindilia ni 100, hauwezi kuweza siku.
Your sindilias are 100.
Ni kwa sababu umebarikiwa.
Because you are blessed, you don't repeat.
Ni mtu amebarikiwa.
It is a blessed man.
Socks zako, socks.
Your socks, the ones that you wear.
Nafikiria lazima tuweke S na K. Socks.
Your socks. Socks.
Zinaweza kuwa 50. Sasa hata ukivaa kila moja moja moja, hauta
Even if you wear one every day, you go for a month.
mwezi unaisha. Mtu amebarikiwa.
A blessed man.
Mtu anaangalia spring.
A man that looks at the screen.
Mtu anachota maji hapa amesimama.
A man that fetches water standing.
Maji ni uhai. Yule unachota maji hapa karibu, mfereji uko hapo unafungua hivi,
Water is life. Those who have their water here, you go to the tap.
ama unatoka nje, ukitoka nje hapo pana kipendeleo, utoke nje ya nyumba yako, mfereji ndio huyu.
You just go out there. You just outside the house, you have a tap of water.
Barikiwa na Mungu.
God bless you. It is a blessed man.
Amekuondoa kwa mateso.
I know you are taken out of your affliction.
Amekuondoa kwa mateso.
He has taken you out of that affliction.
Mateso ya mwenye haki ni mengi,
The afflictions of a righteous man are many, but the Lord will deliver him from them all.
lakini Bwana humwokoa na hayo yote. Zaburi wa
Genesis chapter 34,
34:19.
verse 19.
Mateso ya mwenye haki ni mengi,
Many are the afflictions of the righteous,
lakini Bwana humponya nayo yote.
but the Lord will deliver him from them all.
Kumbe majaribu unaponywa,
So you are healed out of your affliction.
utaponywa.
You will be healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ukisoma Kutoka
If you read Exodus
14 mstari wa 13
14 verse 13
mpaka pale 16, wakapiga Israeli bahari ya Shamu,
to 16, they went through the Red Sea, the Israelites.
wakaona nyuma Wamisri wanawafuata,
Then from behind they saw the Egyptians' army following them.
wakaangalia mbele,
They looked yonder
wakaona mbali,
and they saw the sea.
wakasema ni afadhali makaburi yetu iwe Misri,
And they said, better we would have buried in Egypt,
mahali tulikaa katika nyungu za nyama
where we stayed and we had meat.
na matikitiki na vitunguu za saumu
We ate watermelons and we had saumu and onions.
na watermelon.
We ate watermelon na makukumanga.
Haleluya! Pigia Yesu makofi.
Hallelujah. Appreciate the Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakaanza kufikiria mahali kwa mateso.
They thought about the place of affliction.
Wewe nakwambia, usifikirie Misri mahali ulitoka zamani.
I tell you this. Do not think about Egypt any longer.
Usirudi Misri.
Don't think about Egypt.
Mwambie jirani,
Tell your